Niwaambie maneno mawili mashabiki wa Simba, la takhafu wala tahazanu. Tunaamini kabisa tunakwenda kuchukua alama tatu pasina mashaka hata kidogo, wasihofie wala wasihuzunike. Ya mchezo dhidi ya Biashara ulikuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tulikuwa bado hatujakuwa tayari, tulikuwa bado kikosi hakijaungamana ungamana. Huu ni mchezo wa 16 na unaweza ukashuhudia kuanzia raundi ya 13, 14, 15 ni kwa namna gani klabu ya Simba imeimarika, ni kwa namna gani kikosi kimeimarika. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tofauti sana wa raundi ya kwanza na raundi ya kwanza kwenye duru ya pili, ni michezo miwili tofauti, japo pia kwa Biashara wenyewe pia wameimarika. Tumeshuhudia michezo yao miwili ya hivi karibuni, wameboresha pia benchi lao la ufundi. Kwa hiyo mimi tunaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunahitaji kushinda mechi mbili hizi hapa dhidi ya Biashara, dhidi ya Dodoma, ili tupate mwelekeo mzuri, tupate confidence nzuri kuelekea tarehe 13 dhidi ya RS Berkane. Pumzi ya moto ninayozungumzia ndio hii ambayo tunaivuta hapa. Kila mmoja hapa anaona joto lililopo, kila mmoja anaona shida anayoipata kwenye upataji wa hewa, jinsi ambavyo ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa ya moto. Ndicho ambacho tulichokisema. Ukitazama hali ya hewa ya Morocco ni baridi, ni baridi, ni baridi sana, ni baridi mno. Tunaamini kabisa kucheza kwenye hali ya hewa ya kule inahitaji nguvu ya ziada kwelikweli. Mliona namna ambavyo nyota wetu walikuwa wanapambana, hata kama wameshatoka jasho, lakini bado baridi unalisikia. Kwa hiyo tunaamini kabisa hali ya hewa ya Dar es Salaam itaenda kuwapa tabu, na hilo halina ubishi. Mmewaona wamecheza dhidi ya ASEC Mimosas, walifungwa mabao matatu. Tafsiri yake ni kwamba RS Berkane wakiwa kwenye hali ya hewa ni tofauti na nyumbani kwao wanapata tabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba watavuta pumzi ya moto ambayo ndio hii tunayoivuta sisi. Bahati nzuri sisi ama nyinyi hapa mnaweza msione tabu kwa sababu tayari mmeshazoea, ndio mnaishi humu, lakini nawahakikishia kwa wao itakuwa ni hali ya hewa ya moto kweli kweli, na ni sehemu ya ushindi wetu hapo.
Yeah.